Na ndio maana tunaambia Mwenyezi Mungu tutie nguvu tumalize mwendo salama. Lakini kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 25 inatukumbusha kwamba Mungu ni mwema kwa wale ambao wamemtegemea, kwa wale ambao wameweka tumaini lao kwake. Kwa wewe ambaye umeweka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu, the Lord is good. Kwa wewe ambaye unakaa ukimsubiri Mwenyezi Mungu kwako, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. It is good to wait quietly. Quietly ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha umekaa umetulia, unasikiliza sauti ya Mungu ukiwa umetulia. Hautaki maneno mengi, hautaki story nyingi, hautaki sauti nyingi. Uko pale quietly ukisikiliza sauti ya Mungu. Ukisikia unalemewa, unaambia Mwenyezi Mungu, niko hapa Baba, nahisi ni kana kwamba nitalemewa, lakini nitie nguvu. Pole pole na kungojea Bwana, na kungojea Mwenyezi Mungu quietly for the salvation of the Lord. It is good to wait quietly for the salvation of the Lord. Na kwa hivyo wanaligi washindi, ninajua tuko katika kipindi kigumu, but the Lord is good to those ambao they have put their hope in the Lord. Let us wait quietly and patiently for the salvation of the Lord. Mungu atusaidie, Roho wa Bwana atusaidie ya kwamba mioyo yetu itaweza kutulia, itaweza kunyamaza. Moyo wangu kaa kimya na ungojee wokovu wake Mwenyezi Mungu. Naomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo aliye hai usiku wa leo, mioyo yetu itakaa kimya. Inamaanisha nini naposema ya kwamba moyo wako ukae kimya? Ni kumaanisha kwamba moyo wako umetulia katika neno la Bwana. Ni kumaanisha moyo wako umetulia katika ahadi za Bwana. Ndio, kunaweza kuwa kuna makelele mengi, lakini umeamua na moyo wako umerest katika ahadi zake Mwenyezi Mungu, na ukaambia Baba, niko hapa, niko hapa na kusubiri, naomba kuona utukufu wako, na Baba anakutendea katika jina la Yesu. So tumesema hivi, nataka tuweze kumaliza kwa sababu time zetu ndo hizo. Time zetu ndo hizo. We are commanding this night. Na we are commanding mioyo ambayo imevunjika, mioyo ambayo imejeruhiwa, mioyo ambayo iko na wasiwasi, mioyo ambayo ina sita sita, ni kama inataka kwenda, ni kama haitaki kwenda, mioyo ambayo imeumia kwa sababu ya mambo mbalimbali. Leo Mwenyezi Mungu akafunge hayo majeraha na akatulize hii mioyo ikasubiri wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijui kama kuna kitu ambacho kinapatia moyo wako wasiwasi, kiwewe, mambo kama yale. But today and tonight, kabla tuende kulala, tunainua hii mioyo yetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Labda ulijeruhiwa, labda mtu alikukwaza na akakukwaza vibaya. Mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiza, unanitazama, labda kuna mtu ambaye aliharibu huduma yako mpaka akaharibu kanisa, na mambo hayajakuwa the same again. Labda kuna mtu ambaye alikutusi akanena mambo ambayo ni mabaya kuhusiana na watoto wako, kuhusiana na mume wako na mke wako na maisha yako binafsi. Hiyo watu wanaweza katukwaza kwa njia nyingi. Sijui moyo wako umekwaza vipi, na leo hii moyo wako haujanyamaza. We need to wait quietly for the salvation of the Lord. Hebu tuinue mikono yetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Inua mikono yako mbele zake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenyezi Mungu, asante. Tunakuja mbele zako Bwana tukisema shukrani Mwenyezi Mungu na sifa zikurudie. Dadi, wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu na neno lako halidanganyi. Neno lako leo hii na usiku huu limetuambia ya kwamba kwa wale ambao wanakutumainia, Father, you are good to them. You are good to them. You do good to them. Na umetuambia kwamba it is good for us to wait quietly for the salvation of the Lord. Kuna wengi ambao Bwana mioyo yetu haijatulia. Kuna wengi ambao Bwana mioyo yetu iko na wasiwasi, mioyo yetu imejeruhiwa, mioyo yetu inauma, mioyo yetu Bwana ina wasiwasi, ina kiwewe. Some others, Jehovah, are bleeding. Ni kwa sababu wamepitia majeraha, majeraha mazito sana. Tonight, Lord, tunakuinulia mioyo hii ambayo imejeruhiwa, and we this night That our Lord in the name of Jesus anaponya haya majeraha, anaponya haya majeraha katika jina la Yesu. Usiku wa leo tunatamka uponyaji, tunatamka uponyaji kwa mioyo hii ambayo inaumia, tunatamka uponyaji kwa mioyo hii ambayo inalia, tunatamka uponyaji kwa mioyo hii ambayo Bwana inavuja, tunatamka uponyaji kwa mioyo hii ambayo ina bleed, mioyo hii ambayo Bwana haina utulivu, mioyo hii ambayo Bwana inahisi kuchoka kwa sababu ya mengi ambayo imepitia. We are commanding wewe moyo, tulia, tulia katika jina la Yesu, tulia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ponywa katika jina la Yesu. Mioyo yetu iponywe, mioyo yetu ikombolewe, mioyo yetu Mwenyezi Mungu akaifunge majeraha. Baba, tunakuomba kwa wale ambao wamejeruhiwa, wale ambao Bwana wanauliza maswali mengi, ni kwa nini alinifanyia vile, na mioyo yao Bwana ina vikwazo, mioyo yao Bwana hata nyingine ina revenge. Leo hii kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo watoto wako wamepitia, ninaomba katika jina la Yesu, funga hayo majeraha Bwana, funga majeraha Jehova, funga majeraha Bwana, funga majeraha katika jina la Yesu. Neno lako limetuambia it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. Ninajua kuna kelele nyingi sana, kuna kelele nyingi kwa social media, kuna kelele nyingi kutoka huku na kule. Tunapotazama habari kuna tu sauti nyingi ambazo zinazungumza, lakini leo Bwana tunataka mioyo yetu itulie, isikilize sauti kutoka kwako, isikilize sauti kutoka kwako. And so Father, tunaomba tunapokaa kimya na kukusubiri Bwana, tenda jambo katika jina la Yesu. Tembelea mioyo yetu Bwana, ukaiponye, ukaitengeneze upya as we wait quietly for you in Jesus' mighty name. Tunakataa kelele zote za yule mwovu shetani. Hata usiku wa leo tunakataa kelele zote, tunakataa kelele za vilio, tunakataa kelele za magonjwa, tunakataa kelele Bwana za sauti ambazo hatuzielewi, tunakataa kelele za maconfusion, tunakataa kelele za wezi, tunakataa kelele za habari mbaya, tunakataa kelele zote.